Guys, wakati wa maandamano kuna jamaa alipotea na bunduki ya askari and it is shown here in the video. Inaaminika hawa vijana wamepotea lakini hawajapatikana tena. Wacha kwanza niwaambie what is going to happen to these particular people before niwaambie what has already happened. Now, ukishasanya ama kuiba bunduki ya askari, watu wataanza kupotea kwa hiyo kijiji yenu because usicheze na kitu inaitwa firearm. Firearm hiyo si kaa toy. Heri hata uende uibe gari ya askari kuliko uende kuiba bunduki, because hiyo sasa ni kama kukalia moto ama kujiweka kisu kwa rasa. Sijui kama mnaelewa. So these particular guys ni wa kutoka wote Machakos, Wakamba, kujeni hapa Wakamba. Simuambia hawa vijana waache upuzi. Wakati kuna maandamano, heri hata waende wachukue kitu ingine, lakini wasiibe bunduki ya askari. Hawa vijana hawatawahi onekana tena, and msianze kusema mambo ya justice. Kuna vitu zingine ukifanya generally unajua ni nini unafanya, si ni hivyo? Wao walidhania ni funny. It was so funny kuiba bunduki ya askari, wakasoga nao. Sasa hawa vijana their parents, because unaweza waangalia sura uone vizuri, they have used all the technicalities kupata hawa wasi. Waliweza kuchukua bunduki kutoka kwa askari baada ya matatu strike na wakapiga ule askari vibaya sana. In fact, kuna Arsenal fan, and by the way, naona kuna Arsenal fan hapo, hata yeye anapotea mbio, lakini mwenye ameiba ni kaa ni wa Chelsea. Watu wa Chelsea hapana. Watu wa Chelsea, hiyo ni yenu. But congratulations to Arsenal for winning the EPL title since 2002. Yani Arsenal iliwin Premier League jana. The last time ilikuwa imewin before that ilikuwa 2002. What a great moment. This needs to be for 20, 24 years. Hey, 24 ama 23 years. Hawajawahi win kikombe, but they have did it right now. Hiyo ni crazy because Gen Z hawajaiona Arsenal ikishinda kikombe. Hakuna Gen Z ameshawahi ona Arsenal imeshinda kikombe. There is no one. Hawaku witness because hata wale Gen Z walikuwa wamezaliwa hiyo hiyo time, wazazi wao hawakuwa na TV, so hawakuona. It is what it is. Wazazi hawakuona. That's how it is. But sasa kuna Arsenal fan ambaye ameiba bunduki pale wote because of matatu strike. Huyu jamaa akikamatwa hatapatikana, hatawahi onekana. It has always happened. Nyinyi mnajua ile serikali tuko nao ni utawala wa Koigi Oteru. But huyu jamaa, wacha niwaonyeshe a real video of what was happening. So wadau, kuna hii video ambayo TV47 walikuwa nao, ni kama ilichukuliwa na simu. You can clearly see huyo jamaa venye alitoka teke. But sasa venye hii video ilichukuliwa ni simu ilikuwa inachukua simu. So hii simu yenye ilichukua hii video ilikuwa imecrack kioo sana. So the video was not quite visible, but tuliona. Unaona huyo jamaa akipotea sana na bunduki akisema, "Oh yeah, we have done it. Who has ever did this?" Hii ni wote. Utakuwa historic. Yaani kila mtu atakucelebrate leo. Kila mtu atakuambia wewe ni shujaa because uliweza kuiba bunduki ya askari. But my guy, mi nitakuambia ukweli.
Watakutafuta. So fanya vizuri my guy, enda utafute wanahabari. Hii nataka kukusaidia. Enda utafute wanahabari ambao wataweka hii kitu live. Ukienda kurudisha hii bunduki utapelekwa jela and people will have interest ya kufuatilia kesi yako, so you will not disappear. But ukijifanya wewe ni mjanja upotee hivyo, ama uende urudishe without anyone knowing, watakutafuta, watakupata na watakufanyia ile kitu, because police officers never forgive these particular hefty mistakes, or the government doesn't forgive wizi wa bunduki. It is what it is. Mimi nimekuchanua. Enda tafuta wanahabari, let them record, na utafute ma TikTok buddies wa kuingia live, mwende na wao waonyeshe umerudisha hiyo bunduki. Otherwise wewe sasa tutaanza kuandika tribute ya kwako. Alikuwa mwizi, alifanya hivi, huyu alikuwa jingiri, alifanya hiki kakitu, and it will go on and on and on. Hutafurahia because askari wakikushika, my guy, sio hata wewe unafurahia. It is what it is. Mimi sikuji kudanganya, mimi nataka kukuambia ukweli because hapa kwa hii video unajifanya hero kwa barabara, picha zako zishaanikwa na social media. The same case wale watu ambao walichoma magari pale Githurai washaanza kushikwa because walirekodiwa wakifanya ile kitu na a guy by the name, wacha kwanza nisimtaje that guy because huyo jamaa hata nyinyi mnamjua, anakuanga pale TikTok, sijui ni mwalimu wa nini, but that guy hakwangi na motive zake zikiwa straight, huanga anafanyia NIS kazi. Teacher Shei, unafanyanga kazi NIS. Wakati president alikuwa anaenda kwa Kiengei pale kwa kanisa, ulijaribu kudivert attention that kuna jamaa amepotea, and all of a sudden ushaanza kuanika watu pale Githurai ambao walichoma nini gari. Huyu jamaa anajifanya ako side zenu, but anafanyia kazi NIS. That is the information I have right now. Unaweza fuatilia mtu dots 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 dots, alafu uweze kuconnect ujue who he is working for. Anafanyia the National Intelligence Service of Kenya, that is from Kenya Police. Anafanyia wao kazi, najifaa mzuri kwenda huko nyang'a.